Kezi, toka kunitingisha, toka kabisa.
Nai.
Wachana na wewe, wacha ujinga. Songa Kezi, songa Kezi. Kaa chini.
Kezi, angalia, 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 angalia.
Shindani nitakudunga, unaona hii?
Umezoea hapa.
Eh?
Gai, kuja.
Umezoea hapa.
Gai, gai.
Nataka tudunge hapa.
Nasema umezoea.
Gai. Madunga.
Ngoja, ngoja. Toka, toka hapa. Toka hapa. Ramsi, chukua mtoto peleka nje.
Kuja Kezi.
Nje, nje,
Aya, toka enda kaa huko chini na Grace.
nje. Kuna moto, kuna mchanga tu.
Wewe usinini.
Bado kutoka kwa mchanga, mchanga, alafu
Kuna maji.
Kuna
Nice.
Uko ndani wewe.
10 12. Umetengenezanga factor.
Hebu usitingize wewe, umefika.
Nasema umetengenezanga factor.
Wadunga.
Sijatengeneza.
Ungekuwa umeshajua.
Ona wewe usitingize tafadhali.
Shika yake hiki.
So, nadunganga kwanza ndio nitengeneze dawa. Juu nikitengeneza dawa naweza kosa laini. So ninadunganga kwanza. Toa huyu mtoto hapa, stoi laini kwa nini? Kwa nini? Toka kabisa.
Hello guys, it's your girl Fehi na tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. Guys, tuliwaambia siku zote lazima tuwaletee story. Kama uko na story hapo ungependa kushare na sisi, chukua namba chini ya screen yako, tupigie simu na tutakutafuta mahali huko. Guys, leo nimetafuta msichana fulani hapa. Nataka nimwalike atuambie majina yake na atuambie anatoka wapi, then atupe life story yake. Karibu sana, mambo?
Poa sana.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Ya, unaweza tuambia majina yako. Unajua mi nimekuwa nikikuona pale TikTok, unakuanga na huyu mtoto. Sana, nataka utuambie majina yako ndio sasa utupe life story yako sasa.
Mi kwa majina naitwa Mary Naut. Mi ni Mturkana, natoka Turkana County.
Yes.
Mi ni mzaliwa wa huko Turkana County, mahali naitwa Lokichogio. Wazazi wangu wako Lokichogio. Yeah.
Na mtoto anaitwaje?
Mtoto anaitwa Wayne Esinyen.
Wayne Esinye.
Yes.
Sasa hebu salimia watu hapa kwa kamera. Si mimi nakuonanga huko kwa TV. Hebu asalimie.
Habari zenu watu wa TV, sina salamu.
Sawa, wamesalimika. Sawa mam, karibu kwenye show yetu. Unaweza tuambia life story yako. Nimekuwa nikikuona pale TikTok, ukiwa pale Kenyatta, ukistruggle na huyu mtoto. Unaweza tuelezea vile ilikuwa?
Yeah, mimi nini, Wayne is my firstborn.
Aha.
Yeye ndio ni my firstborn wangu, nilimzaa 2016 na ako na shida inaitwa hemophilia. Hemophilia type B. Hemophilia iko mingi, iko mara tatu, iko type A, B and C. So yeye ako na hemophilia, severe hemophilia B. Hiyo ndio shida ako nayo.
Kuna mtu ako pale anauliza hemophilia ni nini? Ni nini?
Hemophilia is blood, it's a blood disorder disease whereby blood does not clot when the patient is injured. So blood does not have clotting factor. Yeah.
Pole. Nimeona ukistruggle na huyu mtoto. Hebu tuelezee huyu mtoto hiyo ugonjwa ilimshika akiwa mkubwa ama alizaliwa nayo?
Hii ugonjwa alizaliwa nayo, alizaliwa na hii ugonjwa. Like hatukukuwa tunajua kama amezaliwa nayo. So wakati baby Wayne alikuwa na 6 weeks, wakati sasa nimemzaa amefika 6 weeks akudungwa hizi shindani za miguu, sijui inaitwa BCG ama sijui ndo nini. Baby Wayne Alibleed after kudungwa hiyo shindani na nikawa namrudisha hospitali, but so hakuna mtu alikuwa anajua ni nini kilikuwa kinaendelea. So akableed ikaisha. And baby Wayne amekuwa akinisumbua since birth, of which sikuwa najua ni nini, but after amefika one year, that's when ndio tulijua baby Wayne ako na hemophilia. Baby Wayne vile alifika sasa anatembea anatembea, alianguka kwa mlango. Kuanguka kwa mlango, kuna alama hapa kama unaweza ona, imekuwa like permanent.
Director, unaweza tuzoom kidogo?
Yeah, imekuwa like permanent. Unaona hapa? So baby Wayne alianguka na akableed for 5 days. Ikiwa tu nampeleka dispensary, namrudisha, nampeleka, namrudisha, wananipatia antibiotics, namrudisha. But kufika the fifth day nikarifaiwa, nikaambia sasa huyu mtoto mpeleke MTRH. By then damu ilikuwa inaisha kwa mwili na mtoto amekuwa weak, nikarifaiwa MTRH. Kufika MTRH tukakaa, wakaniambia wamempima vipimo na tungoje matokeo.
Yes.
So tukangoja matokeo na nikakuja nikaambiwa, "Mama, mtoto wako amepatikana na condition inaitwa hemophilia." By then si tukukuwa tunaelewa, sikuwa naelewa hemophilia ni nini. Wakanifanyia kitu inaitwa family tree. Wakaanza kuniuliza maswali kuhusu familia yangu, kuhusu vile tuna nini, lakini hatukukuwa, tulikuwa blank wote, hakukuwa na mtu anajua. So pia wakaita kwa side ya baba yao, wakakuja wakafuata, hakuna. So wakakuja wakaniambia, so hemophilia ndio mtoto apatikane na hemophilia, wewe ndio carrier. So mimi ndio carrier
Mwanamke ndiye carrier.
ndio carrier wa hemophilia, whereby wakati nazaa watoto wangu wasichana, they are safe, hii condition haitawasumbua.
Yes.
Like nikipata boys wanakuwa na hemophilia.
We, pole mama.
Yeah.
Sasa nini, uko na baba mtoto?
But at that age, because of her health na nini, at that wakati babake aliambiwa I'm the carrier, na akaambiwa nikipata watoto wengine watakuwa na hemophilia, that was the end.
Yes. Okay, kwa saa hii umetuambia uko na watoto. Sijui umetuambia uko na watoto wangapi, wewe utatuambia saa hii uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu. Yeah.
Maboys ama madem?
Madem. Niko na watoto wawili, hawana shida, hawana shida.
Na hawana hiyo shida. Ehe.
So but hawana shida, but we have not tested them kama ni carriers ama si carriers. But for me, I'm a carrier. Mimi ni carrier kabisa, and this kukua carrier kwangu inani affect pia. Mi huwa na bleed sana, na bleed sana wakati wa period, na bleed sana hata huwa situmii nini, pad, huwa natumia Pampers.
Pole. Pads.
Yeah.
Pole. Sasa hebu tueleze vile ulikuja ukajua huyu mtoto ako na hiyo condition. Ulifeel aje? Ulijichukulia aje kama mzazi?
Mimi wakati Wayne alipatikana na hii condition ya hemophilia, it was not a, yani haikukuwa kitu rahisi kwangu. Mwanzo haikukuwa kitu rahisi kwa sababu ushaachwa na bwana kwa sababu ya hii condition.
Yes.
Ukienda familia, they don't understand, wako like kama we ndio carrier na tuko na wasichana. Mimi by the way tuko wanne, to one boy and sisi three girls, na hawa girls pia wako na boys wenye hawana hemophilia.
Yes.
So it was just bad. Wanasema like, kwa nini hawa vijana wetu wana hii ugonjwa, wewe ulitoa wapi? Like ikawa ni ugonjwa yangu enye like wameona like mimi nimefanya makosa, like I was cursed.
Yes.
It was such a bad thing.
Pole.
Ilikuwa kitu mbaya sana kwangu. Na ujue, so my mom pia alikuwa ameenda through this condition because she was a carrier and yet yeah, that's why me I inherited this disease from her.
Your mom pia ni carrier. Pole.
Sawa, na she was a carrier na yeye hakukuwa anajua hemophilia, yeye ako na hemophilia, but aliteseka sana with this condition because alikuwa ana bleed hata at her menopause.
Pole.
Alikufa akibleed not knowing ni nini yenye yeye anapitia.
Pole, pole.
Then so tulikuja tukajua hii kitu but my mom pia waliseparate na my dad because of that condition.
Alimwacha juu alikuwa mgonjwa every time, haezi fanya kitu mzito, akibeba amebleed. Alafu kwa mambo na bed pia, unajua mtu akibleed hivyo, si unajua. So my dad akamarry tena na akaenda.
Yes. Mm.
So sisi tulikuwa raised up with a stepfather. Sawa, my mama alikuwa tukaraisiwa up na stepfather. And so wakati Wayne alipatikana nayo, ndio tulijua even my mom was a carrier.
Yes.
Bure kama Wayne angepatikana nayo, tungewahi jua.
Yes.
Tungewahi jua. So wakati mambo ilikuwa ngumu nini, I decided to go and search my real dad.
Mhm.
Nikatoka nikaenda nikatafuta baba yangu ako Lokichogio.
Mhm.
So vile nilifika kumtafuta, so hiyo wakati Wayne alikuwa, so baada ya sisi kuseparate yani na the father ameenda nini, I was like sina namna.
Yes. Mm.
Sina namna, yani amesha kuacha mahali hata ujui utaanzia wapi. Sawa. So mimi nilidecide kuenda nikarudi wapi? Kwetu.
Mm.
Kurudi huko sasa ndio nikapatana na baba. Wakati huyu mtoto alifika kung'oa meno, ndio baba yangu akasema, akaniambia, wewe, hii ndio ugonjwa, watoto wa mama yako walikuwa wanakufa this way.
Mhm.
So tungoje hata the boy will die.
Jesus, pole pole.
Alikuwa ananiambia hivyo. So sasa ya my real dad.
Your dad, your real dad.
Sasa akaniambia, ndiye akatupea sasa story. Akaniambia first born wetu he was a boy. Na ujue sisi kwetu Kiturkana tunang'oa meno.
Uh-huh.
So wakati alifika kuhiyo kung'oa meno kama hiyo nini circumcision yetu, alikuwa anang'olewa, ana bleed, anakufa. Huyo ni first born.
Pole.
Second born the same. Third born the same. Alafu sasa kuna mwenye mimi nafuata. Kuna mwenye mimi nafuata, huyo alipassingi nasikia akiwa na 9 months.
Mhm.
Ati kulikuwa na hizi meno sijui yenye mnasikianga wa mama wakifinya, ya wanafinya watu sijui meno ya plastic, he died.
Teething. Yeah. Mhm.
So ndio baba yangu akaniambia tulikuwa 8 and 4 boys walikufa kwa sababu ya hemophilia. So baby Wayne alijulikana hivyo, ndio tukajua pia hiyo story.
Pole pole. Mm. Mhm.
Yeah.
Sasa imekuwa aje, huko na support yeyote imekuwa aje?
Mimi nimekuwa na time ngumu since nizae Wayne.
Mhm.
Imekuwa kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana. But sasa haikukua kuanzia kwenda hiyo 1 year mpaka 5 years ijakuwa ngumu sana, sababu baby Wayne alikuwa anatembea.
Yes, hiyo wakati akiwa mdogo alikuwa anatembea.
Alikuwa anatembea.
Mhm.
Alikuwa anatembea kabisa.
Toto toto. Aka ni ka last born. Oh.
Alikuwa anatembea.
Mhm.
So alikuwa anaweza enda shule, nilikuwa naweza enda kufanya kibarua, na nilikuwa naweza enda kuuza mboga zangu.
Mm.
So wakati ilifika 2021, so during corona time, dawa yenye baby Wayne anatumia, this one factor ambaye ni factor 9, haikukua, haiko Kenya.
Yes. Mhm.
Hii dawa ipatikanangi Kenya.
Director wangu unaweza wamulikia waione.
Hii dawa haipatikani Kenya.
Mhm.
Hii dawa inapatikana nje. So during corona time dawa hazikukua Kenya.
Mm.
So hiyo wakati alafu tuko mbali pia, tuko Lokichogio na hospitali anatibiwa ni Eldoret peke yake. It was not easy.
Mm.
So wakati Wayne alipata injury akaumia, so mguu ilibaki hivyo.
Mhm.
Juu hawezi fanyiwa physiotherapy bila hii dawa.
Mhm.
Hakuna mahali unaweza mpeleka bila hii dawa.
Yes.
So baby Wayne alibaki tu hivyo bila, na mguu yake ikajikunja kabisa.
Pole.
Ilijikunja moja sasa hiyo wakati 2021. Nakumbuka ilikuwa 2021 mwezi wa 11 wakati nilimleta hosi akapatiwa first crutches enye iliniumiza sana. Alikuwa sasa hiyo wakati hiyo na 5 years akapewa hizo crutches, na nikaambiwa, mama, hemophilia inaweza kufanya hata mtoto wako akose kutembea.
Mhm.
Nikauliza, kwa nini mnanipatia hii crutches? Wakasema hemophilia ina affect joint sana sana, and wakati ameumia atakuwa anatumia hii crutches.
Mhm. Mm.
Tukarudi hivyo, yani ilikuwa ngumu.
Mm.
So saa hizo mtoto atembei, uko na mtoto kwa nyumba, You are breadwinner na kila kitu.
Yes. Mm.
So ilikuwa haikukuwa vizuri kwangu.
Pole.
So tuling'ang'ana hivyo na si ati ni miguu peke yake.
Mhm.
Baby Wayne has a very complicated, yani anaweza amuka nini miguu imekataa, anaweza amuka shingo imekataa, anaweza amuka ni meno ina bleed, anaweza amuka anakojoa damu.
Oh, pole, pole.
So it's not miguu peke yake.
Mhm.
So hiyo 2021 ndio mguu moja ilifanya nini? Ilikunjana.
Yes.
Saa akawa natumia tu crutches, tunaendelea hivyo hivyo, tukienda tukienda, ikakuja ikakunja hata hii ingine.
Mhm.
So my child sasa hakukuwa anaweza kutembea kabisa.
Mhm.
Na baby Wayne si mtu mwenye, si mtoto mwenye unaweza mwacha tu na wengine wakicheza wakicheza.
Mhm.
Even this one akimgonga na kijiko, bleeding anaanza kubleed.
Anaanza kubleed. Mhm.
Na wakati amebleed mahali amegongwa, kama damu ijatoka ni uchungu sana.
Pole.
Afadhali hata damu ifanye nini, itoke, lakini pia damu nayo ni dangerous.
Itoke. Mm.
So hiyo ndio maisha ya Baby Wayne. So Baby Wayne wakati amekuja amekuwa sasa miguu yote imekataa kufanya kazi, ilikuwa ngumu kwangu sana sana, mpaka tuseme leo ni ngumu.
Mhm.
Maisha yangu yote, my sister Fei, imekuwa ni hospitali.
Mm. Pole. Mhm.
Mimi tangu nipate Baby Wayne, I have never known peace.
Pole.
Mimi ni hospitali, ninatoka Lokichogio Eldoret, Lokichogio Eldoret, Lokichogio Eldoret.
Mm.
Mpaka sasa ikafika time, ilikuwa 2023. 2023 Baby Wayne alibleed hapa, kuna alama hapa iko kwa kichwa, several ni mingi, si bleeds moja.
Pole.
Na hii yote tunatoka Lokichogio tunakuja Eldoret.
Mm.
So ikafika time Wayne alibleed sana, akableed sana.
Mhm.
So nikaambiwa sasa uame kutoka Lokichogio ukuje wapi? Ukuje Lodwar. Because Baby Wayne huko ni mbali na hospitali, wakifikiria basi Lodwar Referral Hospital itatusaidia.
Mm.
So nikaama nikakuja wapi? Lodwar. Hiyo yote ni hospitali. Ninaadmitiwa LCRH, ninakuja naadmitiwa Eldoret. Hivyo ndio ilikuwa routine yangu tangu kwa mwaka tunalazwa kwa hospitali like 4 ama 8 times.
Pole. Pole.
Tangu nipate Baby Wayne, ukiniuliza umelazwa kwa hospitali mara ngapi, I will never count.
Mm. Mm.
Ukiniuliza Baby Wayne ameongezewa damu mara ngapi, siwezi hesabu.
Pole.
So maisha yangu yote imekuwa ni hospitali.
Mm.
Tangu imekuwa tu ni hospitali.
Mm.
Hospitali, hospitali, hospitali. Aya, ndio sasa miguu yote saa hiyo sasa haitembei.
Mhm.
Tumehama Lodwar.
Yes.
Tulihamia Lodwar hiyo 2023. 2023 nimehamia Lodwar. Kuhamia Lodwar hata sikukaa sana.
Mhm.
Sikukaa sana hiyo nikihamia Lodwar. Nimekaa tu, nilihamia mwezi wa 5 na hiyo ni baada ya kutoka Eldoret na hiyo injury ishapona. Ndio tumefika tu. Kufika hiyo mwezi wa 5 tumekaa kufika tarehe 30, sijui ilikuwa hapa.
Mhm.
Wayne ametoka tu hivi, ameanguka kwa mlango tena, amegonga hapo.
Mm.
Sisi ndio tumerudi Eldoret. Tusharudi Eldoret MTRH hiyo 2023 hiyo mwezi wa tukashinda huko, tukatoka huko mwezi wa 7. Tukarudi Lodwar. Kurudi Lodwar sasa hiyo miguu imekataa kabisa. Miguu sasa ni inauma. Tukarudi mwezi wa 11. Na tukarudi sasa tena MTRH. Tunarudi tena Lodwar.
Mhm.
Tunaenda MTRH, tulilazwa kama Lodwar, hata sijakaa sana. Hiyo nimehamia Lodwar, but hata ukiniuliza majirani si wote wananijua.
Mm.
Nimehamia tu hapo, lakini niko hospitali narudi. Hospitali unaadmitiwa unarudi.
Mhm.
So ikafika 2023 ilikuwa December, November, mguu ikazidi kabisa. Au uchungu nayo ndio yeye analia tu, analia. Tukakuja MTRH, tukalazwa, tukarudi tena.
Mm.
So December ikafika, hemophilia wanakuanga na Hii Kenya Hemophilia Association wanakuanga na hiyo day nini retreat, like wanakuanga na nini ya kupeleka tu watoto wajue the well going na matibabu na nini. Tukatoka tukaenda. So hiyo muda yote 2023 mi nilikuwa na boli ya huyu. Na vile nilipata boli ya huyu, my friend, haikukuwa njia ile hata mtu anaweza ongea. I could have talked, but hiyo vile nilipata huyu mtoto, Mungu mwenyewe ndiye anajua. It was such painful thing.
Ilikuwa aje? Hebu tuelezee.
Ni Wayne vile alikuwa ana bleed, alikuwa ana bleed. Alikuwa ana bleed na huko kutoka Lokichogio mpaka Kakuma gari huwa inapanganga mwisho saa 8. Kukukuwa na gari saa hiyo past saa 10 ya kukuleta wapi? Kakuma, ndio upate gari ya kuconnect kuleta Eldoret. So mimi ndio huyo nikatoka nikapata lori. Lori ingine iko hapo tu, wakaniambia, tukaomba lift. Wakaniambia tutakupeleka mpaka Kakuma. Na walikuwa two men kwa hiyo lori.
Hiyo lori, pole.
Hiyo lori. So after tumepanda hiyo lori, it was such bad thing yenye mimi hata sipendangi kukumbuka. It was such a bad moment.
Pole, pole.
Wacha niwaambie, it was a bad, bad, bad moment. Me with my son, my son is there and me there, na nimeacha huyo mtoto mwingine. My son is bleeding and this men wamefika mahali ilikuwanga nyuma ya Kalobe hapo tu kuna hakunanga watu. Ni njia tu. Wakaniambia, "Mama, can you give us ama ushuke na mtoto wako?" And it is almost
Pole, pole. Pole. Pole.
it was not good.
Pole mama.
It was not good. And mtoto wangu alikuwa hapo hivyo amelala, is bleeding, ulimi imekuwa nyeupe. I had no choice.
Kai, pole.
Na hiyo muda yote mimi, yani hata ni watu unaweza uliza, ni sikuenda hata kuambiana kwa madaktari because I was so shameful. Nitaanzaje kuambia mtu? Nitaanzaje kusema nini? Nilienda nikanyamaza, ainyamaza mpaka sasa nikajipata niko na ball ya huyu mtoto. So hiyo
So walikushika, pole, pole.
walinishika.
Pole. Wote wawili.
Mmoja mmoja anamaliza, mwingine anaenda kwa steering, mwingine anakuja anaendelea.
Pole.
It was just painful like that. Haikukuwa rahisi kwangu. Even me, yani nilikuwa yani nimeisha, yani niko tu, ikukuwa rahisi kwangu.
Pole.
So hata sasa hiyo Novemba vile tulikuja Lodwar, nilikuwa mjamzito. So tumekuja hiyo nini ya hemophilia, mi pia nimezaa, huyu pia ako hospitali, mimi niko pia kwa ward. So nikableed tena sana, nikaadmitiwa 4 days, huyu akaenda care ya madaktari, tuko wawili hapo, tuko mimi na yeye. Haikukuwa rahisi.
Pole.
Tukamaliza, nikarudi Lodwar. Nikarudi Lodwar. Baada ya kurudi Lodwar, wacha niseme 2024 was my bad year. 2024 ilikuwa mwaka mbaya sana. Nimerudi niko na huyu mtoto mdogo, niko na huyo mwingine, then sasa tumerudi, mtoto hatembei kabisa totally. Wacha sasa vile alikuwa anaweza kushika hizo crutches, hawezi kabisa. Sasa ile mbaya of which sasa alikuwa anatambaa, alikuwa anatambaa sasa. Hiyo kutambaa, tumekuja tumepumzika tu hiyo nini, kufika mwezi wa tatu akalemewa, tukarudi tena nini Eldoret, tukaadmitiwa hiyo mwezi wa tatu, tukakaa hapo mpaka mwezi wa nne tukatoka.
Pole mama.
Kutoka tumekosa hadi fare ya kurudi Lodwar. Hiyo wakati sasa ndio nilijiintroduce kwa TikTok, nikaambia watu mimi nimekosa fare, mnisaidie. Wakaanza kunitumia pesa, watu wakanitumia pesa, ikajaa, nikarudi Lodwar. So kurudi Lodwar hata hatukukaa tena. Mwezi wa sita ndio hiyo tena tumerudi Eldoret kwa ward.
Pole.
Tukaenda tuka discharge hiyo mwezi wa sita, tulikaa like 2 weeks. Tukaenda tukakaa tu mwezi wa saba peke yake. Mwezi wa nane ndio hiyo tena miguu hapana. Tukarudi tena kwa ward. Kurudi hiyo mwezi wa nane tukarudi huko. So ikafika mwezi wa nane tumerudi huko.
Hao watu wa Kenya Hemophilia Association wakaniambia, wakasema wanakuja kufanya sensitization huko Lodwar.
Mhm. Mm.
So mi nimejua, nimeshaambiwa hospitali mtoto wangu hatawahi tembea tena.
Mm.
Nimeanza, nimeng'ang'ana mpaka hata nimepata wheelchair. Msichana mwingine mwenye ako Dubai akatusaidia na wheelchair, pesa ya wheelchair, tukanunua wheelchair. MCA mwingine pia akatuletea wheelchair. Nimekubali kabisa sasa mtoto wangu afanye nini?
Mm.
Wacha tu akue hivyo.
Mm.
But si rahisi.
Yes.
Bado akienda kutambaa, bado anaumia.
Mm. Pole.
So hiyo mwezi wa 8 tuliadmitiwa mara mbili. Tuliadmitiwa kwanza LCRH ndio tukarifaiwa nini. So baada ya ku receive call wakaniambia wanakuja Lodwar wafanye sensitization ya mambo ya hemophilia, na wakaniambia watakuja pia kucircumcise nani?
Mm.
Wayne.
Mhm.
Watakuja kumfanyia circumcision.
Alikuwa miaka mingapi?
Alikuwa hiyo 8 years bado, lakini because of the condition walikuwa lazima wamfanyie, because factor haijulikani siku yenye itafanya nini, itakuja ama itapotea hivyo.
Yes. Mhm.
So walikuja hivyo.
Mhm.
Kukuja, one of the physiotherapist anaitwa Agripina na ndiye mwenye anatuhudumia sahii hata Kenyatta. Akaona Wayne akasema this boy anaweza tembea.
Mm.
Alimwambia mama, niruhusu nimpige picha alafu niulizie.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaniambia this boy can walk.
Yes.
So wakakuja wakamuona, kumuona tena mguu imefura. Tukaadmitiwa tena hiyo LCRH.
Mhm.
Sawa. Sasa hao hawakukuja mwezi wa 8 vile walikuwa wamesema, walikuja mwezi wa 9.
Mhm.
Tukaadmitiwa hapo. So akasema wacha tumfanyie circumcision na dawa watamdunga kwa magoti isaidie.
Mm.
So tukaadmitiwa 1 week LCRH. Wakakuja Nairobi wakamaliza sensitization, wakarudi Nairobi.
Mm.
Kurudi Nairobi they called me wakaniuliza, Mama Wayne, uko unaweza pata nini transport ukuje Nairobi?
Mhm.
Nikamwambia yes, mimi nitapata.
Mm.
One woman akaniambia pata ya kukuja mpaka Eldoret, ukifika Eldoret mimi nitakutumia kufika Nairobi.
Nairobi. Mhm.
Mimi nikabeba nikaacha huyo mtoto mwingine, nikabeba huyu na Wayne. Sasa hiyo huyu ako 9 months.
Mhm.
Nikambeba na nikabeba Wayne, tukakuja. Nini, one of my friend anaitwa Celine. Celine alikuwa Qatar by that time.
Mhm.
Akanitumia 3000. Hiyo 3000 ilituleta mpaka Eldoret.
Mm.
Kufika Eldoret nikapigia huyo mama akanitumia pesa ya kukuja mpaka wapi? Nairobi.
Nairobi.
Kufika Nairobi ndio sasa wakanichukua. Kumbe penye walienda kuna hao watu wa hemophilia, wakatuchukua wakatuweka kwa hoteli.
Mhm.
Kutuweka kwa hoteli, wakatuweka kwa hoteli for 1 week. Wayne akiangaliwa, saa hizo tumetuma Spinal Injury Hospital iko Kilimani.
Mhm.
Hiyo ilikuwa mwezi wa 9, date 23, first day niliingia kwa hiyo hospitali. So baada ya kuingia kwa hiyo hospitali, tumemaliza 1 week tukiwa kwa hoteli. So nikaambiwa tafuta mtu mwenye atakuhost kwa hiyo muda.
Mhm.
Alafu wakatuambia kwanza itachukua 6 weeks. Hii mambo ya miguu itachukua 6 weeks.
6 weeks.
Nikaona ni rahisi. Kuna msichana alikuwa anasoma Nairobi University, hiyo KMTC hiyo ya Kenyatta, na alikuwa anatoka huko kwetu.
Mhm.
Nikamwambia akaniambia sawa, mimi nitawahost kama wamesema ni 6 weeks. We nyi mkuje nitawahost.
Mhm.
So si tukakuja. And my sister alikuwa hapa Nairobi anafanya kazi ya nyumba Kilimani.
Mhm.
Sasa hakuna vile angetuhost na alikuwa huko, na huyu msichana wake mwenye mnamuona huyu at least mwenye mnono huyu mdogo alikuwa anaishi naye huko.
Yes. Mhm. Mhm.
So tukakuja akatuhost, tukawa tunaendanga spinal injury. Sasa anafanyiwa casting, ananyoroshwa mguu, ananyoroshwa mguu, anawekewa hiyo cast. So vile tulianza hiyo process, spinal injury wakukuwa wanatulipisha hiyo casting, but transport ya kufika wapi huko, transport ya kufika huko ni lazima tuende.
Mhm.
Na ujue sasa saa hii mtoto anawekewa cast, inafaa tuende na Uber.
Mm.
So nilikuwa naingia TikTok naomba, ikifika inajaa pesa ya Uber tunafanya nini? Tunaenda. Tukaenda huko for some kama 4 weeks. Kufika 4 weeks tulikuwa penye tumehostiwa, Hapo hivyo tumehostiwa, ilikuwa si pale pazuri. It was not good at all. So Wayne alikuwa kupupu kwa poti ilikuwa ni shida. So wakati tumekaa hivi ndani, anaona hiyo aibu ni mkubwa, anataka kupupu, akasema wacha nimpelekee poti nje alafu aende apupu. So nilikuwa naosha huyu mtoto.
Yes.
So wakati nilikuwa namwosha, Wayne akashachukua haraka, ni kama ilikuwa ishamfikia. So wakati anataka kuenda kustep na crutches akaanguka. Na hata alikuwa hajaintroduciwa kwa crutches. Alipewa tu. Sasa yeye akachukua na akafanya nini? Akaanguka. Vile alianguka akavunjika tena hii mguu.
Pole.
Siki.
Hii akavunjika hii mguu ya right.
Hii.
Baada sasa amevunjika, sisi tukaadmitiwa Kenyatta. Tukaadmitiwa for 2 weeks, for 3 weeks, akawekewa, akafanyiwa surgery, akawekewa hiyo plate. Baada ya kuwekewa hiyo plate, tukatoka. So tukaambiwa, tukapewa 4 weeks na nini na spinal injury, ndio hiyo kinonda heal, ndio at least mtoto tuendelee na kile ilikuwa inafanywa. Sasa time si ishaenda. Ile 6 weeks walikuwa wamesema si imeisha. So sasa Wayne saa hiyo sasa ni mbaya, ni kumbeba. Hawezi fanya kile alikuwa anafanya. It was sasa painful. Hapa tuko kwa wenyewe. Chakula nini? Hao watoto wenye nilikuwa nimeacha Lodwar washaletwa. Tuko sasa, unaona vile tuko hivi. Sister yangu washawacha kazi ndiye akuje akae na huyu, mimi nikuje nikae na Wayne, na baby Wayne.
Na baby Winnie.
So ilikuwa uchungu. Yani ilikuwa like ilikuwa uchungu. So tunang'ang'ana, uende TikTok, watu wa TikTok uende ndio wakusaidie mpate hiyo, mkitumiwa ndio mnunue hata chakula mfanye nini, mkule.
Mkule.
So ilikuwa hivyo. Haya, huyo mwanamke mwenye anaitwa Sylvia at least akatufanyia shopping wakati tumetoka hiyo nini.
Sylvia ni nani?
Sylvia wako kwa Kenya Hemophilia Association wakatufanyia at least shopping, tukakuwa at least na chakula. Sasa problem ni hiyo mambo sasa na kukimbia na fare na nini ya kukimbia kwa hospitali. So huyo mtu wa nyumba akatuambia yeye anataka, akatuambia hiyo sasa ilikuwa December, Christmas ilikuwa like tarehe 27. Akatuambia yeye sasa yeye anataka kukuja kustudy kwa nyumba yake na anataka akuwe na time na akuwe na space. So sisi tujipange. Hiyo ilikuwa 27.